Halima Vunja Bei kutoka alikotoka almarhum John Pombe Joseph Magufuli, Chato, Tanzania, mpaka Dar es Salaam kwenye jiji kubwa kabisa hili, jiji la kibiashara, amekuja kusaka maisha. Unataka kujua ni nini kilichomleta Dar es Salaam? Aliingia mwaka gani? Ama alizaliwa hapa? Unataka kujua ni nini ambacho atakupitisha? Karibu kwenye exclusive. Hii ni exclusive interview dhidi ya bondia Halima Vunja Bei ambaye atatupa madini mengi kabisa. Na hii exclusive inaongozwa na mimi Abu Ramadhani. Kiniita mjukuu wa Mwakyoma nitaitika. Lakini nyuma ya kamera wapo makameramani bora kabisa kwenye kizazi cha sasa ambao wanatufanya tunakuwa tuna mng'ao huu ambao mnatuona nao. Yuko John Madev kama director mkuu, lakini Tito analiungurumisha naye. Anaambia mwanangu, tunapambana wote, lazima tuwafanye watu wang'ae. Lakini bila kumsahau Cosmas Cheka akiwa kama mratibu, asimamia naye na ratibu yale ambayo anatakiwa kuratibiwa. Lakini haya yote hauna sehemu nyingine unayopata zaidi ya Robi One TV. Robi One TV tunakupa kila ambacho wewe unatakiwa kukipata. Tunakupa burudani zote za mjini, lakini hauwezi kuzipata ukiwa hujasubscribe, kwa sababu tukiwa tumeziweka wewe unakuwa huwezi kuziona kwa haraka. Ingia YouTube, andika Robi One TV, subscribe, turn on alama ya kengele ile, ili ikiingia tu, tukiweka tu chochote pale, wewe unakuwa mtu wa kwanza kukipata. Lakini pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Haya yote mimi nayafanya nikiwa hivi, unaona chibonge nini, nimenenepa na vimba na tanua hivi, kwa sababu nina msingi wa afya. Afya ndio msingi ambao mimi naujali zaidi. Na unajua afya yangu huwa napata wapi ushauri wa kitabibu? Nikipata itilafu yoyote unajua napata wapi madawa? Ni Robi One Pharmacy ndo ananifanya mimi na vimba na tanuka hivi nilivyo. Fika ile ya mtaa Nyamwezi na kipata pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini kwa wakazi wa Msimbazi hivi hamtaki kufika Kariakoo, fire fire, hamtaki kufika Kariakoo, fikeni Msimbazi opposite kabisa na sheria Big Bone. Pale kuna pharmacy ya Robi One Pharmacy, unaweza ukafika ukapata ushauri ambao tunakwambia na ukapata kila ambacho utakipata pale Kariakoo. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto na miji ya pembeni pembeni hivi, Chanika Chanika, Pugu, Kajiungeni, sijui Banana, uwanja wa ndege ya Poti Kitunda, huko kote mkifika kituo kipya mnaweza kupata kile ambacho mnakipata kwenye maeneo mengine. Utajua kama nilivyokuambia, hii ni exclusive dhidi ya bondia Halima Vunja Bei. Mambo vipi mwanangu?
Bwana poa poa.
Gudi kabisa.
Gudi gudi.
Zinatoka?
Ah, sana tu kama mvua, kama mvua.
Uzito upo. Bana Halima, fight ya mwisho kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, umepigana Chato na kilichotokea ni historia.
Ya, ni kweli.
Lakini Halima ni bondia ambaye anasafiri mno.
Ya.
Siri ya hili ni nini kwanza?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mimi naweza kusema siri ya kusafiri sana nje ni kufanya vizuri katika tasnia yangu ya ngumi. Bwana, najikubali mimi ni bondia mzuri, ni bondia wa kike mzuri na ninayewapiga wanawake wote Tanzania na nje hawasumbui.
Bana, John, umesikia hii exclusive? Anatuambia ni bondia mzuri, bondia wa kike mzuri. Ukitaka amesema, usipotaka amesema. Halima, kuna story huwa zipo mtaani.
Ya. Ya.
Mabondia wengi wa Tanzania wanapokwenda nje huwa anachukuliwa akapigwe, achukue zake mpunga uliopo aondoke, ama anazungumza kabisa na matchmaker, bana, mzigo ukoje bana, tumechukua kiasi kadhaa, lakini huku unakokwenda ninakuwa 1 2 3, shughuli imeisha, wewe unarudi zako Bongo. Kwa Halima Vunja Bei limeshamkuta mara ngapi hili?
Mambo kama hayo siwezi kukataa, mambo kama hayo yapo. Ila kwa upande wangu mimi mechi ambayo niliambiwa niende kuuza ni moja tu, ila mechi zote zilizobaki sikuwahi kutamkiwa swala la kuuza. Ila nahisi Mama Chimeka kama Mama Chimeka wanapofika huko ndo utugeuka mabondia.
Kwa nini unasema wanawageuka?
Kwa sababu hapa unapewa mechi na matchmaker. Anakuambia bwana, hii mechi unaenda kupambana, unaenda kufight. Kwa hiyo fanya mazoezi. Kwa hiyo unajua kabisa mimi naenda kuchezea kiasi fulani na naenda kupigana kushinda. Ila unapofika kule unashangaa hata kama umelipiga vipi jitu. Mbona Watanzania wengi wanashinda kwa pointi? Iweje sisi wengine tushindwe kushinda kwa pointi? Tunadhulumiwa kule. Yaani kuna figisu figisu tu zitatokea, tunadhulumiwa kule. Lakini tunawapiga vizuri na tunawapiga kweli kweli.
Bana, watu wengi walikuwa hawajui kama wewe ni unatokea mji mmoja na aliyekuwa marehemu, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Hii ni kwa mara ya kwanza tunawapa exclusive kabisa kutoka hapa Robi One TV. Watu wanataka kujua, ukitaka kuizungumza Chato, yani kwa haraka haraka hivi, Halima ni mzaliwa wa Chato. Hebu watuambie Chato ina nini? Yani ina kitu gani cha fahari yani ambacho Watanzania wanaweza kujivunia kwamba ni sehemu ya Tanzania yetu?
Watanzania tunajivunia pia, tujivunie nchi yetu ya Tanzania na pia tujivunie mikoa yetu. Bwana Chato kunatoka samaki wengi wakubwa na watamu. Yaani sato, sangala, ukizizungumzia hizo au samaki ukiwazungumzia wanatoka ziwa la Chato.
Bana Halima, tukirudi kwenye maisha ya ngumi, wewe ni binti ambaye nyumbani tunajua kabisa haso za binti kusema anapigana inakuwa ni mtihani. Familia ili brace hili kuanzia lini? Ama ulipowapelekea taarifa tu kwamba mimi nataka kupigana, wazazi walilipokea na maisha yakaendelea?
Kwanza kabisa ni wajuze wapenzi watazamaji wa Robi One TV. Mimi Halima Vunja Bei ndio tegemezi na ndio yani familia yangu mimi kwenda chooni ni kupitia kwangu mimi.
Kwa hiyo ili wao wale, ina maana wewe ndio una daraja lao.
Wale lazima mimi ya. Kwa hiyo mimi ni tegemezi na mimi nina familia kubwa sana nyuma inanitegemea, na ndio maana napigana kwa hali na mali ili familia yangu iishi vizuri.
Halima, hujaniambia mimi. Mama, baba walilipokeaje swala la wewe kucheza ngumi? Sawa ni tegemezi, lakini ngumi tunajua. Mimi napenda kuzisimulia tu, mimi niwaambie tu kabisa, ngumi napenda kuzisimulia, lakini kuja kwenye mwili wangu hapana. Nitamwachia Cosmas Cheka.
Mimi nimelelewa na mama yangu tu. Kwa hiyo mimi naishi na mama yangu tu na wadogo zangu. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Mama yangu jambo hili la mchezo huu wa ngumi mwanzo hakulipokea. Yaani mimi na yeye tulikuwa na ugomvi. Wewe kama umejizaa cheza ngumi, ila kama nimekuzaa mimi usicheze ngumi. Kwa hiyo tulikuwa tuna mvutano. Ilifikia stage mimi nacheza ngumi kimya kimya.
Kwa hapo sasa ulikuwa umejizaa sasa. Asi alisema kama umejizaa cheza ngumi.
Si yeye nimemthibitishia sichezi, ila mimi nacheza kimya kimya.
Kwa hapo ulikuwa umejizaa sasa.
Nashukuru Mungu mimi nimeanza kucheza ngumi hazionekani kwenye Azam. Haturushi kwenye Azam, tunacheza kimya kimya tu. Wewe ukimaliza unachukua chako. Kwa hiyo ukija nyumbani, bwana mama, hela hiyo kidogo umepata wapi? Mimi nilikuwa nauza maji kipindi hicho 2009. Maji yalikuwa ni shida Mabibo. Kwa hiyo hii mipira ya maji mimi na supply mipira ya maji napeleka nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, napata hela. Kwa hiyo mimi namdanganya bi mkubwa, nimeuza maji bwana. Kiasi hicho ndo kimepatikana, nunua nunua vitu watoto wale basi.
Kumbe shughuli ishafanyika.
Ya, kumbe mimi nishapigana huko. Na mechi yangu ya kwanza nakumbuka nilipigana na Zulfa Macho Fence Corner.
Ilikuwaje?
Tulicheza raundi 4. Ile mechi sasa Zulfa Macho ndo alinipiga kihalali.
Ile ndo alikupiga kihalali.
Kihalali.
Na ukakiri kabisa kwamba nimepigwa.
Yaani hapa nimepigwa. Na ndo mechi yangu ya kwanza. Ile alinipiga kihalali. Ila kuna mechi moja yule mimi hajanipiga. Kabebwa tu.
Bana anakuja, promoter anakuja huyu hapa mezani. Fight ya Zulfa na Halima
Yeah.
ipo,
Inakuwepo tu, mimi sikatagi. Sina nidhamu ya kumkataa bondia.
lakini moja ya mabondia ambao wanaogopeka kwa sasa ni Zulfa.
Mimi naona wanamuogopa wao wengine, ila sio mimi. Na yeye mwenyewe anaelewa kwamba mimi nitazunguka, nitatafuta opponent wa kucheza naye, wote watakataa, ila Halima hatokataa. Analijua hilo.
Na yeye mwenyewe alisha, yani kwenye story zenu, mimi naamini mnapiga story ama mnapiga story.
Ya sana sana sana.
Kwenye story zenu ambazo mnapigaga pigaga hivi bana, nikwambie shosti, mimi nakuhitaji.
Tushapiga sana hizo.
Wewe unamwambia nakuhitaji.
Ya, tushapiga sana.
Yeye anasemaje sasa?
Yeye akasema bwana, sasa hivi bwana hiyo tuachane nayo tuangalie mengine.
Kwamba anajua sasa hivi akiuvaga tu.
Ameisha kabisa, maana sasa hivi sitokubali tena kwa pointi. Maana nitaona hapa tena figisu figisu. Yule nitampiga mapema atomaliza.
Bana Zulfa, umeisikia hii? Dakika za mwanzoni tu we shughuli yako imekwisha. Bana mimi naongea na mtaalamu wangu John, tutafikiria siku moja kwenye kipindi chetu cha raundi ya kwanza, hawa tutawaweka meza moja, alafu watuambie haya wanayoyazungumza yatakuwa. Ngoja tuyapange tu. Tukiachana na hayo yote tunarudi kwenye maisha. Wewe nyumbani ni dada, wewe nyumbani ni mama, wewe nyumbani ni binti. Na naamini hii hapa, wewe ukitaka kunidanganya na kuudanganya umma ni hapa. Jimbo haliko wazi. Halima, jimbo haliko wazi.
Hapana, hapo nakupinga. Mimi nasema kabisa jimbo liko wazi.
Kwa hiyo mimi nakuharibia sasa.
Jimbo liko wazi, wewe utakuwa na sasa una yako jambo.
Bana, tukiachana na hayo, wewe ni mama, unawezaje kufanya maisha yako ya ngumi at the same time ukagawanya na maisha yako mengine kama binti yakaendelea?
Mimi naweza kusema ni mipangilio yako mwenyewe uliojiwekea. Kwamba kuna muda wa ngumi na kuna muda wa mambo yako binafsi. Ni mipangilio yako tu mwenyewe uliojipangia basi.
Halima baada ya struggle ya maisha kuwa ngumu, akaona ngumi kama zinakuja zinakataa hivi, kaamua kuwa bodaboda.
Ni kweli.
Bado tunapiga zile mbishe.
Boda boda tunapiga kwa sababu pia ni kazi inayoniingizia mimi kipato. Ngumi sio kwamba nitacheza kila siku, kwamba leo nimecheza kesho nitacheza. Na kama unavyojua ngumi za bongo kwa sisi mabondia wanawake, mapromota bwana hawatuthamini kama wanavyowathamini watoto wa kiume. Yaani sisi wanawake hawatuthamini mapromota, hilo walisikie kabisa na walijue. Halima Vunja Bei naongea, mapromota hawatuthamini sisi mabondia wa kike. Yaani wanatuchukulia sisi kama tu viburudisho tupo tu basi. Lakini wangejua na sisi tunatafuta.
Viburudisho.
Tunatafuta.
Ili neno mbona linakaa kwenye mabano hivi, viburudisho. Mtu dadavulie hili. Viburudisho kivipi yani?
Hii neno kiburudisho mimi nimelinukuu, ila siwezi kumtaja alitamka hilo neno.
Kuna mtu aliwaambia hivyo nyinyi.
Ni promoter mkubwa na alisema mimi mabondia wa kike siwezi kuwalipa hela kiasi cha juu kutokana na wao ni viburudisho. Hii kauli mimi sikuipenda, ila hao wengine naona walipendezwa nayo, ila mimi sikuipenda.
Halima, ilikuwaje ukaingia kwenye pikipiki? Haukuona kazi zote, haukuona kitu kingine chochote unachofanya mpaka ukaamua kwenda kuwa dereva wa pikipiki?
Mimi naweza kusema ni struggle tu za maisha. Maana kwa mimi naamini upande wangu hakuna kazi ya kiume tu. Mimi kazi yoyote nafanya. Mimi ukinipa kazi ya kubeba zege nabeba. Ukinipa kazi, yani mimi kazi yoyote nafanya. Kwa hiyo hata kusema kuendesha boda boda, mimi nimefanya, nimeamua mimi. Yani sijaona ile kuuza mchicha, nyanya, nimeona kwamba hii nitachelewa. Wakati kuna kazi nikifanya mimi mapema napata hela. Boda boda ukifanya kwa siku, mimi nilikuwa na kesha. Kwa siku napaki pale Tip Top usiku mpaka asubuhi, mimi mfukoni na 50 60.
Bosi anapeleka shateni yake
Bosi anapeleka 7,000 yake.
7,000, 53,000 imebaki, 10,000 ya mafuta hapo tunahesabu.
Yangu. Na hapo nimepiga usiku tu mpaka asubuhi.
Hapo tunahesabu 10,000 ya mafuta, kwa hiyo umetoa 17,000, 33,000 inabaki kibindoni.
Familia inakula.
Familia inakula. Umeshawaza kununua pikipiki yako?
Mimi pikipiki ninazo mbili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila nimezipata kupitia ngumi.
Sio kazi uliokuwa unafanya.
Ya, sio kazi nilikuwa nafanya.
Tunarudi sasa kwenye ngumi, kwenye ulingo. Halima Vunja Bei ndio bondia ambaye ana identity yake mwenyewe, yani hafanani na mtu mwingine yeyote. Sio Stumai, sio Leila Macho, sio Zulfa Macho, sio Tatiana, sio Sala, yani sio bondia mwingine yoyote. Hiki ni nini siri ya hili?
Hapo sasa sijakuelewa mtangazaji, kufanana kivipi?
Yaani haufanani na yani kimuonekano, kimavazi, haufanani na mabondia wengine wote. Wewe umeamua kuchagua njia yako peke yako.
Mimi naweza kusema ni life niliyojichagulia mwenyewe kwamba mimi sasa mimi niwe hivi na mambo yangu nitaendesha kupitia hivi. Mimi ilifikia stage bodaboda niliendesha nimevaa dela, sikupata abiria.
Eh?
Wow, mimi nitapakiwaje na mwanamke akiniangusha huko?
Boda boda umevaa dela na bado watu wakakukataa
Yeah. Lakini huyo huyo mtu anayekukataa akikukuta umevaa suruali hivi, unampakia vizuri na aulizi huyu vipi au ndo yule yule, yani anakusahau na unambeba unampeleka na maisha yanaenda.
na maisha yanakwenda. Bwana, kumekuwa kuna stori nyingi sana kati ya wewe na Mrundwa, kwamba Mrundwa akajichagulia Halima ndio bondia wake, awape nafasi mabondia wengine, kila safari za nje anachukuliwa Halima tu. Kuna bondi gani ama kuna nini kipo katikati yako wewe na Mrundwa, ama ndio meneja wako? Tuseme bana, tukihitaji meneja wa Halima Vunja Bei ni Mrundwa.
Hapana, mimi sina meneja. Ila kwa hapo kipindi cha nyuma kweli Mrundwa leo safari alikuwa ananitafutia mimi. Ni muda sana niseme toka mimi na yeye tumefarakana, tumetofautiana. Unaweza kuchukua mwaka wa 8 saizi.
Mshagombana.
Unaweza kuchukua mwaka wa 8 tumegombana kwenye masuala ya hela. Maana inaweza ikatoka hela ya ngumi nje mkagawana kati kwa kati. Yaani hamna kusema yeye kidogo afu wewe umezidi. Inatoka kati kwa kati. Bwana kama ni milioni 5 na yeye 5. Kwa hapo ndo tulipokuja kushindwana.
Yaani ikitoka milioni 10 yeye 5 wewe 5.
Na yeye 5 ya.
Ikitoka milioni 5 wewe 2.5 wewe 2.5.
Yeye 2.5 na yeye 2.5. Kwa hapo ndo tulikuja kushindwana.
Lakini mwanzoni mlikuwa mnaenda fresh tu.
Mwanzo tulikuwa tunaenda sawa. Mwanzo kipindi kile mimi si unajua sikuwahi kwenda kucheza nje. Kwa hiyo nakubali.
Hiyo yani wewe shauku yako ni upande lady and gentleman.
Ni kupanda ndege.
Upate ile lady and gentleman tu, yani ulikuwa unafikiria hiyo hayo yote.
Kwa safari za Mrundwa sawa nakubali nimeenda, ila toka nimetofautiana naye kazi huwa anafanya na mama Chimeka wengine, sio yeye.
Uliniambia ni mechi moja tu ambayo uliambiwa bana, Halima hii mechi sikiliza, sisi tushafanya biashara, unatakiwa ufanye biashara, chukua mzigo, safari itembee. Mimi nakuuliza tena, hiyo mechi yalitokea yaliyotokea?
Ya, yalitokea.
Wewe ulichukua mzigo katia mfukoni, shughuli ikamalizika.
Ya, hii mechi ilikuwa Dubai.
Na ilikuwaje?
Na hii mechi nilipewa na matchmaker mmoja aitwa Sefu. Huyo ndo alinipa mechi mimi, akaniambia hii mechi ya kwenda kupigwa. Kwa hiyo nilipofika kule niliambiwa nipigwe raundi ya pili, ila mimi niliongeza ongeza. Promoter namuona kwenye kona pale kakunja sura. Kusema sitoi hela, na maana nimefika raundi ya 4. Akatikiza tu kichwa hivi. Na maana hatoi hela. Nikaona hapa hapa.
Nikaona hapa sasa shughuli ishakuwa nzito hapa, unaweza kurudi Bongo huna kitu.
Na mimi mkanda nauangalia ule afu kumpiga naweza. Kwa hiyo ndo maana raundi ya kwanza mpaka ya 4 yote nimempiga. Nikaona tu ngoja nijilaze chini ili sije nikanyimwa hela na kurudi nyumbani kukaisha.
Na hela ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa ni dola 5,000.
Mbona ni kama milioni 10 fulani hivi nikishe. Na ulipata yote?
Hapo yani katika hivyo na kugawana na matchmaker mwenyewe alinuna, sasa sijui mipango haikwenda raundi ya pili anapotaka yeye. Kwa hiyo mimi nilibaki kama na kwenye 8.
Kwa hiyo alichukua kama 2 hivi. Hiyo mimi natamani kujua hapa unatupa elimu sisi. Mtu ukiambiwa hivyo kiasi cha kupigania kinakuwa pembeni, ama ndio ile yote jumla unaambiwa bana, ili wewe upigwe kule sisi tunakupa milioni dola 5,000, shughuli imeisha.
Yani hiyo ukiambiwa kwenda kupigwa ina maana unatarajiwa bwana kuna kiasi fulani cha kwenda kupigwa.
Ili ushinde kuna kiasi chake nacho.
Sasa hiyo inakuwa imeandaliwa kwa kupigwa tu. Hiyo huwezi ukaambiwa eti ili ushinde kuna hii a a.
Ndio maana nasemaje, wewe ukiambiwa tu bana unakwenda kucheza fight.
Zipo fight za kwenda kucheza, yani jipiganie ushinde. Ila za kupigwa ndo zinakuwaga na hela kidogo.
Ilochangamka.
Ilochangamka.
Kwa ili upate hela iliyochangamka ndio ukapigwe.
Ukapigwe.
Na tunachukua experience mpya ni kwa ajili ya kusaidiana na watu wengine ili wanaoona waone kwenye talent, wasiamini kwenye kufanya hii michezo, ili wawasaidie, kwa sababu Halima wewe ukishinda Dubai Umeacha jina pale, Halima ameshinda Dubai.
Ya, ni kweli.
Kuna milioni 20 itakuja ukiachana na ile milioni 10 ambayo uliichukua awali. Mimi natamani kujua hizi ambazo unasema mmeshafika kwenye eneo la tukio, unaona tu mazingira ya kupigwa yameshaandaliwa na matchmaker, anakutaarifu ama kwa jicho lako ukiona tu hivi unajua hapa tayari mimi nishaingizwa cha kike hapa?
Mimi kuna mechi moja nilienda Korea na Mrundwa. Hii mechi mimi nilijua itakuwa bonge la mechi kwa sababu matangazo yake sio poa. Ila baada ya kufika kule siku ya mechi nashangaa mbona mechi ni chumbani, chumbani. Yaani sio ukumbini, kichumba tu pap. Kaulingo ka chini yani kadogodogo tu. Alafu familia ya ule mpinzani wangu, maana aliandaa mechi kumbe ni mume wa mke ninayecheza naye. Yaani yote ndo nikaja kuyajua pale. Kwa hiyo mume kaka hapa ndo mgonga kengele. Mke na nipo naye ulingoni, watoto wamekaa chini wanashangilia mami. Asa nimekaa naangalia hii ngumi. Tunacheza sisi tu na wao watu watatu ndo mashabiki. Yaani mimi
Na watu wanapiga kelele mami mami.
kwa hiyo ninachoshukuru Mungu, watu wa ubalozi wa Tanzania walikuja pale kunipa mimi support.
Kwa hiyo watu wa ubalozi wakawa kama wawili watatu hivi,
Wawili walikuja, mwanamke na mwanaume, wakasema bwana wakasema sisi tumetumwa na ubalozi wa Tanzania kuja kukushangilia wewe Mtanzania mwenzetu.
kwa sasa mashabiki wakawa watano.
Sawa. Bana mimi nampiga tu yule, nampiga. Afu kila nikimpiga sana kengele kang, kang, kang.
Shughuli
Nikimwangalia kwenye anayepiga kengele, mme mtu ndo mshika kengele. Majaji walikuwepo wawili. Lakini huwezi amini muda wa matokeo jaji sioni hata huyu. Katangaza refari tu basi na watu safari. Nikajua huu mchezo utakuwa huyu mzee atakuwa anaujua. Lakini ule bondia ana maajabu. Yaani nje tunawapiga sema wajanja wajanja.
Kwa na Mrundwa hakukwambia chochote baada ya hapo?
Yeye mwenyewe anajishangaza eti, kumbe mechi chumbani bwana. Yaani na yeye mwenyewe anashangaa.
Yaani anajifanya ele.
Kwa mara yangu ya kwanza nimecheza mechi chumbani, kwa mara yangu ya kwanza. Hamna ukumbi, mimi nikajua atakuwa bonge la ukumbi. Chumbani tukichumba hili likubwa hili chumba, kachumba kadogo tu.
Yaani umekuta ka flow fulani hivi.
Ngumi imeenda. Ngumi imeenda. Hamna watu, hamna watu na bongo nikarudi basi.
Na maisha yakaenda na bongo karudi fresh. Na wale wakaingiza kwenye box ring.
Imeingia tena mapema, tunafika bongo ishaingia.
Bana, hizi ni exclusive ambazo unazipata Robian pekee, hakuna sehemu nyingine zaidi ya Robian TV unaweza ukapata exclusive kama hizi. Halima, hiyo ndio fight ambayo wewe unaona kulikuwa kuna mipango. Kuna fight yoyote ambayo ulishakwenda ukapigana ukawa unaona sasa hii fight mimi naimudu, lakini kona yako ikarusha taulo?
Taulo. Hiyo nilikataa South Africa hiyo.
Ilikuwaje?
Hiyo nilikuwa nacheza ubingwa wa Abu. Nimepigana raundi ya tatu, mpinzani kanipiga kichwa, jicho hili. Afu bado linatoa damu. Nashangaa bongo eti bondia akachanika kidogo, kafutwa futwa, pambano limeisha, amepasuka. Kule nje mpaka useme wewe, mimi bwana siendelei. Hapo pambano ndo linavunjwa. Jicho limefika hapa na bado linavuja damu. Yaani ninachoenda kwenye kona yangu nawaambia tufuta ika mafuta mengi. Narudi pale. Raundi ya tatu jicho alioni afu linavuja. Nimerudi ulingoni nimepigana. Kona yangu sasa. Acha. Acha au kama vipi tunarusha taulo. Yaani nimewakatalia mpaka sasa nikaamua nitukane. Nilitoa tusi. Afu nikamwambia afu mtu arushe taulo na mvutie hapa kati tunaruka mimi na yeye. Nilipigana mwanzo hadi mwisho, hamna kurushwa taulo.
Na ulifanikiwa kushinda ama matokeo yalitokaje?
Wamempa, lakini kipigo alichopata hatorudia. Yaani nimempiga na jicho moja na hatorudia tena kusema acheze na mimi.
Bana, Halima Vunja Bei ndio bondia anayeogopwa Tanzania. Ukisikia hii kauli, wewe inakupa hamasa kiasi gani kuendelea kufanya vizuri?
Yaani mimi kwa
Bondia wa kike ambaye anaogopwa Tanzania. Ukisikia hii kauli, yani ukikuta tu eneo kwamba umekaa hivi, yani kuna watu wanapiga hizo stori, yule Vunja Bei yule, wanawake wenzake wanamuogopa.
hii inanipa hamasa ya kuongeza juhudi na kufanya vizuri zaidi kwenye mapambano yangu mimi. Ila kuna bondia mmoja ananyatia nyatia huyo, ananikimbiza chini kwenye box link huko. Huyo namtaka huyo.
Nani?
Simfichi leo maana anasema ukimtaja taja mtu unampaisha, ila leo namtaja.
Nani?
Nimtaje?
Mtaje.
Mimi bwana, mapromota waione hii, mimi na Stumai Muki. Mimi yule namtaka.
Bana, mapromota mmesikia kazi hapa. Moja ya fight ambayo mimi mwenyewe binafsi naitamani kuiona. Halima, nikiwa naelekea mwishoni kabisa kwenye maisha yako ya boxing, kabla Mungu hajakwambia sasa mwanangu unatakiwa upumzike, ama wewe hujaamua bana sasa mimi ngumi basi, ni fight gani ambayo unatamani kuiona kwa macho yako hivi?
Basi.
Sio wako wanapigana, wengine wakiwa wanapigana, aidha kwa wanawake, aidha kwa wanaume, yani wewe mwenyewe binafsi unatamani kuiona hivi ikiwa inapigana.
Kwa wanawake au kwa wanaume?
Sasa mimi nakupa kipengele, tutajie kwa wanawake moja na kwa wanaume moja.
Bwana, kwa wanawake asa itawezekana, ila hii sio jimu moja nikitaja. Mimi nitaka nione Stumai na Zulfa Macho zikipigwa.
Natamani ipigwe. Hapa alikuja Stumai, alikuja Zulfa akasema yeye fresh tu anaweza kuruka. Ili swali nilikuja nikamuuliza Leila. Leila akawa anaruka ruka tu anasema oh, hii sisi familia moja, hii sisi familia moja. Lakini wewe ndio mechi ambayo unatamani kuiona.
Sana sana.
Hiyo ndio umesema unatamani kuiona. Na kama nilivyokuambia hivyo. Ni kwa wanaume ni fight gani unatamani kuiona?
Kwa wanaume kwa sababu kuna zogozogo linaongeleka sana, ingepigwa tena Pialali na Mfaume.
Unatamani kuiona hiyo mechi.
Ya.
Mechi ilitamatika kwa mmoja kuumia Arusha.
Ya.
Unadhani ilikuwa sawa mechi kuisha vile?
Kwa mimi upande wangu haikuwa sawa. Pale unaruhusiwa kupigana, kwa nini cutting ndogo tu ikufanye usipigane mwanzo hadi mwisho? Unaweza ukapigana na cutting yako na bado ukaibuka mshindi.
Lakini marefa ndio walioamua kwamba iishe.
Naweza nikasema tena marefa wa Bongo nao wana yani niseme sijui wana uamuzi wa haraka. Lakini marefali wa nje huko wewe unafutwa tu unaendelea mpaka mwenyewe useme hapa sasa basi, au mtu wako arushe taulo kati.
Bana, hayo ni mengi, hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumezungumza naye. Lakini mimi nataka nifunge, alafu yeye kuna kitu nitamuuliza. Swala ambalo nataka kukujulisha wewe ni swala moja ambalo unatakiwa kulifanya ni kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi One TV. Lakini haya yote anafanya ukiwa na afya imara zaidi. Na afya imara unajua unaweza kufanyaje? Ni kupata ushauri wa kitabibu kutoka Robi One TV ama kupata madawa mbalimbali ambayo yanahusiana na afya ya mwanadamu kutoka hapa Robi One Pharmacy. Robi One Pharmacy tunakupa ushauri, tunakuuzia na madawa mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe afya yako kuimarika. Mtaa Nyamwezi na Kapata ndipo famasi yetu moja inapatikana, lakini kwa wakazi wa maeneo ya Fire Fire hivi Magomeni, hamuhitaji kufika huku Kariakoo ndani ndani, mnaweza mkafika mtaa wa Msimbazi opposite kabisa na sheria ya Big Bone, kwa maana vimepeana uso kwa macho, unaweza ukafika hapo. Lakini kwa wakazi wa Gongo la Mboto na maeneo ya jirani, hatujawaacha pweke kabisa, yani hatujawakataa. Kwa mapenzi ya dhati kabisa tulionayo Robi One Pharmacy tumewafungulia, kuna duka kubwa kabisa, kuna pharmacy kubwa kabisa ya kisasa inapatikana kituo kipya. Ukifika pale utapata huduma ambazo zinapatikana Kariakoo na zinazopatikana Msimbazi. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa nakuongozea hili gurudumu. Nyuma ya kamera yupo John, yupo Tito ambaye alikuwa ananifanya nang'aa kama hivi unavyoniona. Lakini Cosmas Cheka ndo alikuwa mratibu wa haya yote. Mimi nataka uniambie, ili ni utanijibu. Ili ni utanijibu. Yupi bondia wako bora wa kiume, yupi bondia wako bora wa kike kwa Tanzania? Ukijitoa wewe kwa wanawake. Twende hapa kazi. Huku unaangalia pale.
Kwa upande wangu mimi bondia bora wa kike, kuna bondia anachipukia bwana, anakuja kasi, ni Sara Alex.
Nani? Sala Alex.
Ya.
Kwa wa kiume?
Kwa upande wa kiume, kwa kiume bwana msiniulize.
Mimi nimekwambia hii ni utajibu. Hii ni utajibu. Twende kazi.
Upande wa kiume bwana, mimi naona mabondia wote wazuri.
Mimi nakuondolea kwenye utata, nakupa top 3.
Yeah.
Nitajie watatu. Nimekuondoa kwenye utata wa mmoja, nitajie watatu.
Watatu. Kuna Pius Mpenda.
Pius Mpenda.
Twaha Kiduku.
Twaha Rubaha Kasim Kiduku.
Kwa upande wangu mimi tena wa mwisho
Bado tunakusikiliza, bado mmoja hapo.
Fadhili Majiha.
Fadhili Majiha. Hayo ndio majina yake matatu aliyoyataja mabondia bora ambao yeye anahisi wamefanya vizuri zaidi. Nikwambie, nilitamani kuendelea kuwa na wewe, lakini muda sio rafiki wa mwanadamu. Bye bye.